Mimi nimesimama hapa kama mukaddimu al-hafla, lakini tuna dakika 10 za kusikiliza nini maana ya mauti, na jambo hilo atalisimamia Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Masheikh wilaya ya Ilemela, Sheikh Yusuf. Atasimama atueleze nini maana ya mauti. Akimaliza hii dakika 10 nitasimama tena kuwafahamisha kipi kinachoendelea inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلقنا وأوجدنا في هذا العالم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. Waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria, madhehebu na taasisi mbalimbali, waumini wetu wote, madhehebu na taasisi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Niwashukuru viongozi kunipendelea nisimame kwa ajili ya kalma ya umauti. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Sajida aya ya 11, Qul yatawaffakum, atakuhamisheni, malakul mauti, malaika wa kuhamisha, alladhi wukila bikum, ambaye alipewa dhamana ya kukuhamisheni, thumma ila rabbikum turja'un, ili kukurejesheni karibu na Mola wenu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu, likulli insanu lahu arba'atul marahila, kila mwanadamu ana vituo vinne. Wa kullu marahilatu wahida lahal maqadira, na kila kituo kimoja kina muda maalum. Fa idha zadatul maqadira shakia wa idha nuqsatul maqadira shakia fahadha huwa al-insanu li'annahu khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Kituo cha kwanza ni tumboni, matumizi yake ni miezi 9. Ikizidi ima ikipungua lazima tuhoji. Kituo cha pili ni duniani, ma baina situn wa sab'un, ni kati ya miaka 60 na 70. Ikipungua au ikizidi lazima tuhoji. Kituo cha tatu ni kaburini, tutaishi siku moja sawa na miaka 50,000 ya kidunia. Yawman kana miqdaruhu 50,000 sana innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Tunaondokaje kwenye kituo hiki? Mwanadamu uhai wake ni mwili wake uliotawaliwa na mifupa 240, mishipa 360. Waja'alahu 12 mufassala, ana pingili 12. Waja'alahu fi ra'sihi 7 manafidha, kwenye kichwa chako kuna matundu 7. Mwanadamu huyo huyo ndani ya mwili wake anategemea vitu vitatu. Cha kwanza kuna nafsu, ile nyama inayoitwa moyo. Cha pili kuna nufikha, hali ya kupumua. Na cha tatu ni ruhu, quli ruhu min amri rabbi, ile nguvu na uwezo wa kufanya inatokana na ruhu.
Anapokuja Israeli kukuhamisha, hachukui ile nafsi kwa maana ya nyama, ule moyo hachukui hiyo, wala hachukui damu. Anapokuja Israeli kukuhamisha, hachukui pumzi yako, pumzi anaiacha. Anachochukua Israeli, anachukua ruhu. Wakati Adamu ameumbwa, ruhu ndiyo superpower, ndiyo nguvu inayokufanya usimame, utembee, ukimbie, ulale. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Qaf, anasema wajaat sakaratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahide. Kitakapokuja kifo cha ukweli, ile hali ya muhamisho wa ukweli. Kuna vifo vya aina tatu. Kuna mautu tamthili, kuna mautu ghairihi, kuna mautu alhaqiqi. Mautu li ghairihi ni mtu anafanyiwa huduma kwa daktari. Unaweza ukaingiziwa dawa za nusu kaputi, nusu mzima, nusu mfu, ili tiba ifanyike. Kile ni kifo, mautu li ghairihi. Na kuna mautu litamthili, kifo kinachofanana na kifo ni usingizi. Namna ya usingizi kile ni kifo cha aina ya mfanano wa kifo. Na kifo cha kweli ndio kifo cha muhamisho. Kwa hiyo hachukui ule moyo wala damu wala maji, hachukui pumzi ya ruhu. Kuzunguka kwenye mwili wa mwanadamu kwa Nabii Adamu wakati anaumbwa kumtengeneza awe imara, kashaumbwa akakamilika, ilizunguka takriban miaka 100, mfupa kwa mfupa, mshipa kwa mshipa, jointi kwa jointi, kila pahala. Baada ya kumalizika mzunguko, ndipo mwanadamu akawa na uwezo wa kusimama, kukimbia na kufanya mambo mengine. Kwa Israeli anapokuja anachukua ruhu. Kwa Adamu iliingia kuanzia utosi kushuka. Israeli anaanzia kidole gumba kupanda. Yadkhulu fawjatul ula fayanzuuna ruhuhu min qudamaihi ila rukba. Litaingia kundi hali ya kuhamishwa, litaitoa roho yako ile ruhu kutoka kwenye kidole gumba mpaka kwenye goti. Malaika 70 wataondoka wamechoka, shughuli yao imekwisha. Wataingia wengine 70,000. Fayanziuna ruhuhu min rukbatayhi ila surra, wataivuta ruhu kutoka kwenye goti mpaka kwenye kitovu, wataondoka wamechoka. Thumma yadkhulu fawjatu thalitha, litaingia kundi la tatu. Fayanziuna ruhuhu min surra ila hulqum, wataivuta roho ile ruhu kutoka kwenye kitovu mpaka kwenye hulqum, wataondoka wamechoka. Kisha anakuja Israeli. Maneno Mwenyezi Mungu katika Qur'an, fa idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Ruhu itakapofika kwenye koo, kila mmoja mbinu zake, ujanja wake, harakati zake, madaktari bingwa, kila aina ya taaluma hapo itakuwa imekoma. Huyu anatakiwa ahame kwenda kituo cha tatu. Israeli ataitoa hapa na kupeleka. Wabaqiya jasadu bila haraka, utabakia mwili bila mtikisiko, ruhu imeondoka. Ndio superpower. Ruhu ikishaondoka, mwanadamu huyu anabaki na vitu vitatu kwenye mwili. Thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Anabaki na vitu vitatu. Hali yake ya kuona inabakia, hali yake ya usikivu inabakia, hali yake ya kufikiria inabakia. Vitu vitatu anaachiwa na vinafanya kazi, vina supply vile vile. Lakini uonaji wake na usikivu wake ni aya inayofuata, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadida. Anaona umuono wa dunia nzima, anaiona kama ulivyowekewa simu kwenye kiganja, kila kinachojiri kwenye dunia unakiona. Anasikia usikivu wa dunia nzima, yeyote utakayehitaji kuongea naye popote unazungumza naye kupitia simu yako, naye anaona maono ya dunia nzima, Anasikia usikivu wa dunia nzima, ubongo wake unatafakari zaidi ya vile alivyokuwa hai. Vitu vitatu anavyo hapa tulipo, anatuona. Ikiwa tutamnong'ona mabaya, tutamsema mabaya, tutamdhania vibaya, tutamfikiria vibaya, hapa tutaondoka na madhambi. Ikiwa mtazamo wetu utakuwa mbaya kwake, hapa tutaondoka na madhambi. Na ikiwa umekuja hapa si kwa nia ya kumwombea dua na hauna ikhlasu nia ya kumshindikiza katika hali ya huzuni, hauna, anakuona. Tusikitike kwa hili. Tulikuwa naye, tumemfaidi kwa mengi. Kuna mengi tumejifunza kwake, mengi tumefaidi kwake. Kubwa zaidi tumfikirie sehemu moja, ni kipi kitakachomfaa kwenye kituo chake cha tatu. Ibada zake zilikuwa sawasawa, ima hazikuwa na ukamilifu. Mwenyezi Mungu akamilishe ibada zake, na sote tuliohudhuria fikra zetu ziwe za majonzi, sote tuliohudhuria tumfanyie tahalili na dua mbalimbali, aendako safari yake iwe nyepesi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.